Nane, naona amevimba kama mithili ya tembo.
Naam.
Ndugu vipi?
Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Muhammad Bakari. Niko Mbagala, Dar es Salaam. Naam.
Uso wako na taswira inatoa dhahiri wa shahiri kwamba una bashasha, una furaha ndani yake.
Naam.
Furaha hii inachakizwa kutokana na ushindi wa hii leo?
Sana sana sana, sababu mi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nashukuru timu imefanya vizuri, imeshinda. Alhamdulillah.
Simba leo wapi imekufurahisha zaidi?
Uchezaji wa leo Simba wameacha uvivu, wamecheza mpira unavyotakiwa na wameshinda vizuri. Sema mimi na malalamiko kidogo kutoka kwa viongozi wa Simba.
Malalamiko kutoka wapi?
No. Timu inacheza lakini sielewi uchezaji wake.
Timu inacheza lakini huielewi uchezaji wake.
Naam.
Kwenye maana ipi labda?
Yaani wachezaji wako slow sana, yaani wako slow, wachezaji wa Simba hawajitumi
Lakini wamepata matokeo leo.
sana. Leo wamepata matokeo, lakini tuna mashindano makubwa mbele. Lakini mwenendo wao yani wako slow slow. Najua kinachotumaliza pale sisi lile neno mpira biliani lile linatukosti. Mpira biliani lile neno linatukosti. Wachezaji wameshuka, uwezo umeporomoka kwa kiasi kikubwa mno.
Ushauri wako nini kwa kocha Robertinho?
Ushauri wangu kwanza, natoa ushauri kwa viongozi wa Simba Sports Club. Kama kuna wachezaji watawaangalia wakajua kuna mamluki, unaona bwana, wanatumiwa na watu wengine, basi wachezaji wale wapewe adhabu kali, mnaelewa eh? Alafu pia lingine nalo liangalia, kocha awe huru, wamwache awe huru. Wameleta kocha mkuu, unaona bwana, wakasema Juma Mgunda afai, unaona kocha mkuu akapendekeza kocha msaidizi akaletwa, unaona bwana. Kwa nini kocha mwingine Mtanzania umbakishe pale? Lazima pale fitina itakuwepo. Sasa wangetumia maamuzi. Juma Mgunda wangenitafutia kitengo kingine, sababu Juma Mgunda ni ndugu yetu, ni mwana Simba. Na wangenitafutia kitengo kingine. Alafu kitengo kile cha kocha msaidizi akabaki yule aliyompendekeza kocha. Kuna kipindi Simba inaanza, yule kocha anaingia, walicheza pale, kocha mfumo wa Chama kuuelewa, akamtoa. Yaani jukwaa lote uwanjani pale wanapiga kelele. Unaona maana ya kumleta kocha, kocha anatakiwa awe huru. Unaona bwana, kocha mchezaji akimwangalia akimwona huyu hafai, anamtupa pembeni. Hawa unaona hawa mgongo wazi, utopolo hao. Unaona bwana, wanaonekana wanacheza vizuri kwa sababu kwanza wamewaacha huru makocha.
Hapo hapo kwanza unaposema kwamba Simba makocha hawapewi uhuru, una ushahidi katika hilo unalozungumza kwamba hawana uhuru?
Sasa kwa nini kama ana uhuru kocha mkuu kama ana uhuru, kocha amefanya sabu mchezaji Chama anamwambia bwana wewe nenda nje, uwezo wako nimeona kidogo umepungua. Watu majukwani wanapiga kelele. Hapo kuna uhuru kweli hapo?
Hao ni mashabiki, so benchi la ufundi.
Mashabiki hao. Sasa mikelele ya mashabiki mpaka kocha sasa inamgharimu, anasema kumbe kipenzi chao ndio huyu. Basi ngoja nichezeshe, unaona bwana. Kumbe na Chama pale alikuwa anataka kutoka kweli. Unaona bwana. Lakini alivyotoka Chama akashtuka akaona hapa bwana kuna neno. Akafanya hivi, akajua mimi narudi, lakini Chama alichukia na mikelele ya washabiki ile naye ilichangia.
Ushauri wako kwenda?
Ushauri wangu mkubwa na uambie uongozi wa Simba, kocha mkuu yule kocha mzuri, isio wanabadilisha makocha kila siku. Unaona bwana, yule kocha wampe uhuru wa kuchagua wachezaji, wampe uhuru wa kuwachezesha wachezaji ambao kocha anawalizia. Unaona bwana. Na pia kama kuna Simba fulani mara Friend Simba wanagombana, mimi na washauri viongozi wote wa upande wa pili, sisi wote ni Simba Sports. Wa upande huu na upande huu, letu liwe moja, tuendeleze gurudumu hili, sababu tuna mashindano makubwa. Umeelewa? Sababu Simba ndio timu kongwe Tanzania. Yaani hawa Yanga wamepata ujanja kufundishwa na Simba.
Toka yumbwe dunia damu na hao hawajawahi kufungwa Tanzania, wanatuambia sisi. Sasa nyinyi mkisema ameshuka nyinyi, lakini wenyewe wanakuambia toka yumbwe dunia hajafungwa. Na sisi tuko hapa bajaji zile.
Lakini hata Vipers tangu waje kucheza hapa hawajawahi kufungwa.
Walicheza mashindano gani hapa?
Mechi ya kirafiki na wewe?
Kirafiki hizo, kirafiki unajua urafiki una mambo yake. Hata kama unamkaba mwezio akigusa hivi unamwachia, lakini kwenye kweli hata akikukaba unamchinja tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nyinyi sikio mliwaachia?
Sisi tunaonyesha wachezaji, tumecheza kikosi cha kwanza tukaingiza kikosi cha pili. Kwa maana wale Vipers wamekuja hapa mechi ya kirafiki, unajua urafiki ukimkaba mwezio, unaniumiza unamwachia. Lakini kwenye kweli ukimtia kabali anakufunya na kwa mwisho anakupapasa, basi mwache utamuua.
Unamaanisha kwamba
Wale walikuja kwenye kirafiki, kwenye kweli sisi. Wao wanasema toki mtu si aingi mtu pale. Huyo Mwarabu mwenyewe anakuja anakufa kama kawaida.
Unaiona Yanga nafasi kusonga mbele?
Hatuna tabu kabisa. Sisi robo finali tunaichukulia hapa Dar es Salaam. Wakati tunaenda kule Mazembe tunaenda kuenjoy tu, kufanya vitu vyetu vile vya unajua hata vya kina Aziz Ki kupeleka peleka. Lakini tunakuja kuoli hapa Waarabu wanakufa hapa. Wanakufa hapa.
Wewe kama mdau wa soka unaiona Yanga wapi?
Tika tika. Yanga. Yanga iko vizuri kila idara, wala haina tabu.
Nusu finali, robo finali?
Kulikuwa na mambo sisi ni yetu jua tunataka kombe, ila tukitoka popote sio mbaya, lakini tunataka kombe.
Kwa Yanga hii.
Tunataka kombe wala tuna tabu. Tunataka kombe.
Kwa Yanga hii.
Tunahitaji kombe. Tunahitaji kombe. Uwezo tunao kabisa, nguvu, nia tunayo na uwezo tunao.
Sakata la Faisal unalifuatilia?
Nani Fei? Fei tunalifuatilia hivyo hivyo.
Mchezo wa juzi dhidi ya Real Bamako, kuna wachambuzi wengi hapa Tanzania walihoji kwamba uchezaji wa Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wa kawaida, pengo lake Faisal linaonekana. Wewe kama mdau wa soka, hizi kauli ni za kweli?
Mimi nikiwa kama mdau wa soka na mwanachama kabisa wa Yanga, kadi ninayo kila kitu. Hilo pengo nazungumzao hakuna. Kwa sababu gani? Aziz Ki, kwanza Aziz Ki wanapomtaja wao Aziz Ki, katupeleka makundi kwa mguu wake. Katupeleka kwa mguu wake.
Makundi.
Alafu Aziz Ki ana pasi zile za mwisho za kunani kama kawaida, za kupeleka mbele. Unaona? Sisi pengo la Faisal hamna, ila mchezaji wetu tu. Unaona, lakini pengo pale hakuna. Tangu ondokee sare hatuijui. Sasa ushangai. Tangu ondokee sare hatuijui.
Lakini Faisal amewasogeza mbali sana na kuna baadhi ya mataji Faisal amechangia.
Kama hivi mataji gani?
Kombe la shirikisho, uwanja CCM Kirumba, goli lake kuifunga Simba.
La shirikisho eh. Sasa ile la shirikisho mtu katupeleka mechi ya kimataifa hapa makundi. Shirikisho makundi. Yes, huku FA hapa ndani hapa kwetu. Mtu katupeleka kimataifa. Milioni 640 katupeleka nje, sio hapa, kafunga nje. Sasa utafanisha vipi?
Kauli yako inadhihirisha kwamba Faisal hana mchango wowote.
Faisali ni mchezaji tu, akaa wachezaji wengine. Akija atasaidia tu, mfano kama kitunguu kwenye mboga, kama ikosekana ina tatizo, ila kuna chumvi. Kama chumvi hamna mboga itakuwa ovyo, lakini kitunguu kwa ajili ya kunukia tu, huyo kashiba wewe.
Faisal na Aziz Ki, nani chumvi nani kitunguu?
Nani? Yani yule Aziz Ki sasa hivi pale chumvi. Kwa sababu ana vitu vyake, achana kwa piga piga matobo akina Shabalala, achana mambo hayo. Ila kuna vitu vile ambavyo tunavihitaji tunavijua. Anazipiga hivi. Na tangu waje hapa shuti lake hamna kipota alodaka kung'ang'ania mkononi. Kila akipiga mtu anatema. Wanalaumiwa tu.
Magoli ya mchongo unasema.
Mchongo. Kila kipa akifungwa na Aziz Ki analaumiwa. Yule hafai, yule hafai. Lakini wanajua kijana. Kwanza ukimwangalia ule mguu wake unajua mtu wa mazoezi. Ule mguu wake check it.
So unasema kwamba magoli ya Tigo Pesa?
Ya Tigo Pesa. Hiyo maneno yao tu ya kushindwa hayo. Ukiona mtu anakukimbiza, alafu anakutokea mitusi, wewe mshenzi akikukamata, wewe kashashindwa. Yaani ukiona kakukimbiza kimya kimya, alafu baadaye anatoa mitusi, wewe kashashindwa tena wewe. Nikikukamata utaona, fala basi jali.
Neno lako mwisho kwa wadau wa soka la Tanzania hususan timu yako Young Africans.
Mimi nasema siku hiyo ya tarehe 19 hiyo tuje kwa wingi, tuje kwa chinja Waarabu hapa, tuingie robo finali, mambo yasonge mbele, tuangalie jambo la mbele.